And concentrate on them.
Picha, chukua video.
Hallelujah.
Amen.
We are the generation from a royal family.
Sisi ni uzao kutoka katika jamii ya
Our God is our king.
Baba yetu, Bwana wetu ndiye mfalme wetu. Yeye ni mfalme.
So the Bible calls him
Sasa Biblia inamuita mfalme wa wafalme.
the King of Kings. He is the king, and we are the kings.
Yeye ni mfalme na sisi ni wafalme.
So he's the King of Kings.
Yeye ni mfalme wa wafalme.
We reign together with him.
Tunatawala pamoja na yeye.
So if you come out from this place today,
Kwa hiyo unapotoka hapa siku ya leo, tembea kama mfalme, kwa sababu kuna mfalme wa wafalme.
walk like a king, because there is a King of Kings. He is above us, but we are the kings.
Yeye ako juu yetu, lakini sisi ni wafalme,
But he is the king, the powerful king.
na yeye ndiye mfalme aliye na nguvu.
That is Jesus Christ.
Yeye ni Yesu Kristo. Ai,
Anatawala milele,
anatawala milele,
moyo wangu imba msifu.
Mwokozi.
He's the King of Kings.
Yeye ni mfalme wa wafalme.
He reigns with power.
Yeye anatawala na nguvu, anatawala na uwezo, anatawala na nguvu.
He reigns with authority. He reigns with power. As a king in heaven.
Yeye kama mfalme mbinguni, na sisi tukiwa wafalme hapa duniani.
And we are the kings on earth. He's the King of Kings.
Yeye ni mfalme wa wafalme. Hey, sijui unasikia ama usikii.
I know some people have labeled you.
Ninajua watu wengine wamekuwekea majina, wamekuita majina
They have called you names. Depending on where you are born,
kulingana na mahali ulizaliwa
with the kind of background that you are raised from.
na katika ile njia ulizaliwa,
And they have defined you.
na wamekwisha kukuweka kivile.
But I'm here to tell you somebody
Lakini niko hapa kuambia mtu kwamba wewe ni mfalme.
that you are a king. You are supposed to rule.
Wewe unafaa kutawala, unafaa kunena kuna nguvu,
You are supposed to speak with authority. You are supposed to walk with power.
unafaa kutembea na nguvu, kwa sababu wewe ni mfalme.
Because you are a king. You need to eat like a king.
Unafaa kuwa kama mfalme, unafaa kutembea kama mfalme, unafaa kufanya kama mfalme, unafaa kutembea kama mfalme, sababu wewe ni mfalme.
You need to walk like a king. You need to behave like a king. You need to walk like a king. Because you are a king. Jesus is the King of Kings.
Yesu ni Bwana wa mafalme, wewe ni mfalme.
And you are a king. Hallelujah.
Hey, hey,
Hey, hey.
hey, hey.
When a king is somewhere,
Kama mfalme yuko mahali,
witch doctors cannot be there.
wachawi hawawezi kuwa pale.
A king is not a president.
Mfalme si rais.
A king rules a kingdom.
Mfalme anarushi mamlaka,
And a kingdom is bigger than a nation.
na mfalme ni zaidi ya nchi.
You rule a bigger percentage.
Anatawala mahali pakubwa.
The Bible says, wherever you will go, wherever you step your feet, wherever you step your feet, you will possess.
Biblia inasema kwa mahali anapoenda, mahali unapokanyaga mguu yako, mahali utakanyaga mguu yako,
Because you are a king.
utanyakua, kwa sababu wewe ni mfalme.
I have not said that wherever your shoes will step.
Sijasema kwamba mahali suti yako itakanyaga, kiatu yako itakanyaga.
Viatu. That's why nimetoa viatu.
Ndio maana nimetoa viatu.
The Bible says, wherever your feet will step, you will possess.
Biblia inasema mahali miguu yako itakanyaga, utanyakua, utanyakua mataifa, utanyakua
You will possess nations. You will possess cities. Hey! You will possess cities.
utanyakua miji, utanyakua mataifa, utanyakua biashara, kwa sababu wewe ni mfalme.
You will possess nations. You will possess businesses. Because you are a king. I only see one king, two kings here.
Ninaona tu mfalme mmoja hapa.
Maybe the pastor is trying to show you.
Pengine pastor anajaribu kukuonyesha
But you behave like as if you're not here.
kwamba unafanya tu kama hauko hapa.
I'm here to challenge you.
Niko hapa nikupee changamoto.
I'm not here. I'm not come here to make anybody happy.
Sijakuja hapa nifanye mtu afurahi.
But I'm here to say the mind of God.
Niko hapa kusema akili za Mungu.
And the mind of God this morning is telling me to tell you, you are not Mother, but you are a king.
Na akili za Mungu asubuhi ya leo inaniambia kumbe nikuambie, Wewe si mtoto tu wa mama yako, lakini wewe ni mfalme.
You are not just a Luhya.
Wewe sio Mluhya tu, wewe ni mfalme.
You are a king. You are not just a Luo.
Wewe si Mjaluo, wewe ni mfalme.
You are just a king. You are not just a Kenyan.
Wewe si Mkenya tu, lakini wewe ni mfalme.
You are a king. Ah, you know the Bible tells me Elijah knew himself.
Wakati Biblia inaniambia hata yeye alijua mwenyewe, Eliya alijua mwenyewe,
Elijah knew himself. He knew that he was not just a common man.
alijua kwamba yeye hakuwa mtu wa kawaida, alijua kwamba alikuwa mfalme.
He knew that he was a king. He told Ahab, because of what you brought in this city, you shall not have rain for 3 years and a half.
Aliambia Ahabu, sababu ya ile mambo uliyeleta kwa mji huu, haukutakuwa na mvua miaka 3 na nusu.
And the Bible tells me for 3 years and a half, there was no rain.
Na Biblia inaniambia miaka 3 na nusu hakukuwa na mvua.
When a king speaks, the heaven says yes.
Wakati mfalme ananena, mbingu zinasema ndio.
King speaks, the heaven says yes.
Wakati mfalme ananena, mbingu zinasaluti.
When Elijah said, the heaven said yes.
Wakati Eliya alisema, mbingu zikasema ndio.
When you say something, the heaven says yes.
Wanaposema kitu, mbingu zinakubali.
For 3 years and a half, there was no rain.
Miaka 3 na nusu hakukuwa na mvua.
You have power in your tongue.
Wewe uko na nguvu ndani ya kinywa chako.
The word of a king is a law.
Neno la Mungu ni sheria.
The word of a king is a law.
Neno la mfalme ni sheria.
It should not be discussed even in the parliament.
Haifai hata kuzungumziwa katika
When the king says, he says.
mfalme anaposema amesema.
When you say, you say.
Unaposema umesema.
When you speak, you spoken.
Unaponena umenena.
Your word can heal.
Hii neno lako linaweza kuponya.
Your word can change people's status.
Neno lako linaweza badilisha maisha ya watu.
When you speak, the heaven has spoken.
Unaponena, mbingu zimeshanena.
When you say, the heaven has said.
Unaposema, mbingu zimesema.
When you say no, the heaven says no.
Unapokataa, mbingu zinakataa.
When you say yes, the heaven says yes.
Unaposema ndio, mbingu zinasema ndio.
You are a king.
Wewe ni mfalme.
Do we have kings in the house?
Tuko na mfalme ndani ya nyumba.
Ah, do we have kings in the house?
Je, tuko na mfalme ndani ya nyumba?
Say, I am a king.
Sema mimi ni mfalme.
I don't care what my mother said about me.
Sijali kwamba mama yangu alisema nini juu yangu.
I am a king.
Mimi ni mfalme.
I don't know what my uncle said about me.
Sijui hata mjomba yangu alisema nini juu yangu, lakini mimi ni mfalme.
I am a king. I don't know where I was born from.
Sijui nilizaliwa kutoka wapi, lakini mimi ni mfalme.
But I am a king. Whether in the manger,
Nilipokuwa katika hata katika chumba ya kuzaliwa, zizi la ng'ombe.
even in the manger, zizi la ng'ombe, Jesus remained a king.